Mwa vumbi leo tarehe 6 hadi 21 Julai 2019, timu 16 zimesha orodheshwa na tayari kutoka mataifa 13. Leo basi APR inapambana na Proline. Naam. Hali ya hewa ni nyuzi ni 24 kilomita 10 kwa saa, ambapo inaonekana watazamaji wengi wameshawasili hapa kutoka kuangalia kama wanaweza kuwa na kiwango kizuri katika mpambano ambao hawajaona muda mrefu, lakini hawajazoeana. Hapa ni katika chumba cha APR Football Club cha kubadilishana nguo, ambapo jezi naona na bukta zao ziko tayari upande wa APR Football Club, na kawaida yao wao wanatumia black and white. Haya, dressing room hiyo upande wa APR Football Club naona iko tayari, na upande vile vile wa Proline kutoka nchini Uganda iko tayari, ndizo jezi zao hizo. Upande wa Proline Football Club tukisubiri kuangalia wachezaji kina Matovu Hassan kama wako tayari, goalkeeper pamoja na Nurdini. Upande wa APR tutasubiri kuangalia mchezaji mahiri sana Sengimana Deni kama ataweza kufanya vema hapa. Sasa ni jezi za upande wa klabu ya Proline kutoka nchini Uganda. Hapa tuko kwenye chumba kama mnavyoshuhudia, chumba cha club C DC ambayo inajumuisha timu 4 kama ilivyo kawaida ni timu 16, kila timu ikiwa na angalau timu 4. Naona wako tayari pale waikaribia kuelekea uwanjani. Naam. Naona Jabel Manishimwe Jabel aliyekuwa katika klabu ya Rayon Sport amesajiliwa na klabu hii ya APR. Vile vile kuna Mutsinzi Ange na Manzi Thierry, wapo wachezaji takriban 4 na Niyonzima Olivier Saif. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia ukiona mechi yenyewe, tunasubiri kuona hali ya mambo. Naona wanaelekea uwanjani, wanakuja hapa kuelekea uwanjani, tusubiri tuone hali ya mambo. Na ukiangalia marefa wa mwaka huu ni 11, makocha wasaidizi ni 12 ambao watakuwa katika CECAFA kwa jumla. Yes. Hii ni mara ya tatu APR ikitwaa, inaweza kuchukua mara nne ikiwa na bahati ya kuweza kuibuka ushindi mwaka huu tena, lakini bado ina kazi kwa sababu baadhi ya wachezaji wengi ni wapya. Ukiangalia huyu mchezaji Mutsinzi, Manzi, Manishimwe, baadhi hapa ndivyo wanavyoelekea taratibu uwanjani. Alafu sherehe zenyewe zimeanza mapema kidogo. Huyu alikuwa nahodha vile wa timu ya Rayon Sport. Leo kavaa kitambaa cha unahodha katika klabu ya APR. Mechi yake ya kwanza alikuwa katika klabu ya Marine, timu ya wazamiaji huko Marine FC hapo kabla timu ya APR akaingia mwaka huu kabla hajachezea hapo kwanza, kabla alichezea timu hii ya Marine pamoja na Rayon Sport akawa nahodha wa timu hiyo.
Ladies and gentlemen, a round of applause for the two clubs, Proline Football Club as well as APR Football Club.
Upande wa klabu hii ya Proline FC
In APR Football Club is putting on the usual black and white colors.
wako tayari na wenyewe wakiwa wamevaa yellow and black, manjano na weusi.
The Proline Football Club is putting on a yellow maroon stripes.
Upande wa APR kama kawaida yao ni weupe na weusi, black and white, manjano.
That is their jersey today. Ya APR.
Haya, Robo Gideomari namuona ni mlango ni mlinda mlango wa klabu ya APR Football Club.
Ndetse amashyi menshi cyane kuri ekipe ya Proline bamugiye coach Ivan bagiye kutwereka umukino kuri uyu
Kwenye defense yupo Mutsinzi, Manzi, Manishimwe na Ombolenga. Alafu katikati yupo Niyonzima, Manishimwe, Niyonzima wawili wako, Niyonzima wawili, yupo Niyonzima Ali na Niyonzima Olivier Saif. Tukienda upande wa Proline, kocha wao ni Bisaso Shafik. Naona Matovu ndiye atakuwa langoni. Alafu katikati naona wachezaji wapo kina Kintu Sam. Haya. Okay, Thierry Manzi ndiye nahodha leo.
Upande wa Proline na mwana Odhiambo Oliver. Odhiambo Oliver. Odhiambo Oliver. Haya. Ni kocha mkuu Jimmy Mulisa. Jimmy Mulisa. Okay, Mwisho Badiri naona mwelekeo. Subiri kuangalia ingwe yenyewe. Huyu ni Bisaso Shafiki, kocha mkuu wa Proline Football Club. Punde si punde tu mechi inaanza saa 10 kamili. Viongozi mbalimbali wako hapa katika jukwaa la heshima, akiwemo pia katibu mkuu wa CECAFA Nicholas Msonye yupo hapa. Kipenga kitapulizwa, naona anajiandaandaa. Tayari mpira umeanza hapa katika uwanja wa Kigali Nyamirambo. Mpira unapigwa na Bernard kwa kifua, nahodha wao huyu, cheza pale vizuri, naonana huyu akiwa ni Kintu Ali Niyonzima, anawekwa chini, makosa. Endelee hapa, mchezaji yuko chini wa APR ambaye alikuwa amepata majeraha. Huyu ni Ernest Sugira, na Jaberi yuko chini, kafanywa faulo pale, piga chenga pale kiungo pale, kafanywa madhambi pale, akasema twende tu. Huyo ni Jabel Manishimwe, Manishimwe Mangwende, goalkeeper akipanga wenzake Matovu Hassan. Matovu Hassan. Free kick itapigwa na Jabel bila shaka. Jabel ameshapiga pale lakini hakuna. Haya, goalkeeper amewahi. Ali hakutaki kumsumbua kwenye hatua ya mzunguko wa 8, au sio? Shuti pale. Vizuri sana amejaribu. Huyu ni Dani Sugira. Huyu ni mchezaji safe. Amejaribu kuachia shuti, mpira ukawa umeishia juu kidogo, juu ya lango la Matovu Hassan.
Ikiwa ni Ombolenga Fitina. Fitina anakwenda pale. Fitina! Fitina ndani ya box pale. Hala la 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 la. Mpira wapiga mlingoti na kurudi. Du. Hey, safe huyo. Huyo ndio safe, amejaribu kuweka pale kitu. Mpira ukapiga mambo na kurudi. Naona jinsi mambo yalivyokuwa. Du. Haya, Ombolenga alikuwa shaona jinsi alivyosimama. Kulala tu kidogo basi mpira ukawa.
Reka twongere dusabe ufite imodoka plaque ELG 699, ELG 699 na
Haya, wanakosa nafasi nyingine. Wanateremka tena kwa mara nyingine, lakini jamaa akaweka vibaya nje mpira. Pasi kwa nani huyo? Andrew Butera. Shuka pale. Shoti kali. Goal! Ah, jamaa alikuwa ameshaotea. Haya, alikuwa ameshaotea pale huyu mchezaji Ernest Sugira. Kaotea pale. Mpira unapigwa na mchezaji Begisa. Anaonyesha alivyokuwa tayari, kaotea huyo Ernest kwake Manzi.
68.
Manzi Thierry.
Nanyarutse ufite indundi Hyundai y'umukara
Manzi bado na mpira, shusha upande wa kulia kule kwa Butera Andrew, na koko, hamna.
946.
Okoa, goalkeeper kafanya kazi ya ziada kweli kweli. Huyu watu wanaopata nafasi kama hizo wanapoteza, wenzao wakipanda tu, wakipata nafasi moja tu murua anaweza kuwafanikisha kwa haya. Anamwachia, tuangalie goalkeeper kitoa pasi, anaamua kuondosha goalkeeper Rwabugiri Omar. Bab safe kwa Ali Niyonzima. Haya, wameshamnyang'anya Ali. Shoot pale. Goalkeeper Rwabugiri ameudaka. Anaonyesha alivyopata nafasi hiyo. Alikuwa ameshamwona jinsi alivyosimama, lakini kwa urefu wake Rwabugiri mpira huo ameruka, kipa kaudaka. Begisa mwenzake pale Bright, corner kick. Itakuwa kona ya kwanza hiyo ya Proline Football Club. Haya, mpira unamiminwa pale, mchezaji Bright akoa hadi nje. Mpira utarushwa. Naona Andrew Butera anamwachia mwenzake. Haya, vile vile ndivyo mwamuzi wa mpambano huu Anthony Ogwayo anamwambia leteni mpira.
Igice cya mbere cy'umukino kikaba kirangiye amakipe yombi ari ubusa ku busa hagati y'ikipe ya APR ndetse n'ikipe ya
Kipindi cha kwanza kimemalizika, kwa hivyo ni kipindi cha mapumziko.
We've come to the end of the first half here at Kigali Stadium in Nyamirambo.
Timu zote zinakwenda suluhu kwa suluhu. Timu ya Mafande ya APR na Proline, kuna timu ambayo imeshaona lango la mwenzake, na hivyo wanavyokwenda kupumzika.
The game, the second game is between APR Proline from Uganda. Only the first half game.
APR imepata nafasi nyingi tu, lakini haikuzitumia vizuri.
And of course, a big reminder once again, teams including Rayon Sport, including TP Mazembe, KMC from Tanzania, as well as Atlabara South Sudan.
Imeshindwa kutumia vizuri uwanja huu wakati imepata nafasi kem kem, lakini wakawa namalizia mipira nje juu ya lango, mipira mingine matovu, hasa ni goalkeeper ambaye ameonyesha umahiri wake akawa naokoa.
That is Group A. They will play their games tomorrow at Amahoro National. Ababarizwa mu itsinda A, Rayon Sport, TP Mazembe, KMC, Atlabara bazakinira imikino yabo kuri Stade Amahoro ku munsi
Ndivyo ilivyo kipindi cha kwanza kinavyomalizika. Ya marefa kutoka nchini Kenya au hapo wanarudi kwenye mapumziko wote. Takwimu zinaonyesha kwamba kipindi cha kwanza kinamalizika timu zote zikiwa sare ya kutofungana. Mpira ambayo imepigwa kuelekea langoni, 4 ya APR, 1 ya Proline. Mpira kutoka nje karibia lango ilikuwa shot off target, yani 6 za APR, shuti 2 za Proline. Kona zimepigwa 4 za APR, 1 ya Proline. Sahihi. Makosa yamepatikana 2 ya APR, 10 ya Proline Football Club. Na kadi ya manjano 1 ya Proline, APR haijapata yellow card. Kadi nyekundu hazijapatikana, hazijatolewa kwa wachezaji. Wakati kumiliki mpira mpirani, APR imemiliki kwa asilimia 56, wakati Proline imemiliki kwa asilimia 44. Ndivyo mambo yanavyomalizika. Hapo baadaye tutarejea tukaeleza hali ya mambo ya kipindi cha pili.
Ya Uganda. Tayari mechi imeanza, kipindi cha pili cha lala salama kinachosubiriwa na wengi kujua hatma ya mpambano huu. Huo ni Nzima Olivier Seif ambaye ametoa pasi mpira upande wa kushoto kule. Haya, cheza Seif pamoja na Ali Andrew Butera anamrudishia Ali. Ali akitoa pasi mbele kweli kweli, anarudishwa na mchezaji Mukisa Lubowa. Haya, wanashuka sasa. Saif babatiza mpira, goalkeeper anaufuata na anaudaka. Matovu atoa pasi haraka haraka, anamimina haraka haraka, ni hatari, hamna. Huyu mchezaji vipi? Ernest Sugira, Sugira Ernest hapa na hapa anashindwa kuweka kimiani. Haya, alikuwa amepata nafasi nyingine na alikuwa hajaotea kwa mujibu wa refa hakusimamisha mechi. I mean kwa Manzi Thierry. Haya, Andrew Butera ishia miguuni pale kwa wachezaji wa Proline Football Club kutoka nchini Uganda. Bao wamejikakamua kweli kweli mpaka sasa. Wanacheza nusu uwanja, lakini hapa inavyoonekana bado wanashindwa kuliona lango, bado ni yai 0-0. Haya, Jabel toa pasi lakini anazuia. Haya, Jabel anataka kuachia shot. Nje. Kwa amejaribu kulenga mle, lakini mpira ukawa umetoka nje kidogo. Haya, goalkeeper Matovu Hassan anamwambia nimepata maumivu. Nilikuwa ameachia shuti kali pale. Toa pasi vizuri. Shuti pale, goalkeeper kafanya kazi kweli kweli. Matovu Hassan amua kuondosha, toa nje na ni kona sasa nyingine. Zimeshapigwa tatu katika kipindi hiki cha pili cha lala salama, lakini hali bado. Huyu ni amejaribu kulenga langoni Giringiro Lage, mpira uko umetoka juu, paa juu ya lango la Proline Football Club. Ange cheza kwa nguvu kweli kweli. Haya, safe. Haya, anakwenda sasa, tuangalie atafanya nini. Ombolenga. Ombolenga na umimina pale, hatari! Hakuna mtu. Tuangalie wapi? Akamepaa bali panda kutoka daraja la pili, yani tunapozungumza daraja la pili hapa, daraja la kwanza ni timu ambazo zinashiriki ligi kuu, wakati wengine vile vile ni ligi kuu, lakini daraja la pili. Kwa hiyo Mugunga miongoni mwa wachezaji waliopandishwa msimu uliopita katika klabu Nurdin. Tuone sasa huyu Giringiro Lage, Giringiro anaopita katikati pale. Haya, hamna Jabel mpira pita pembeni kidogo, ameshindwa kweli. Anajiuliza what happened. Haya, tuone. Jabel alitaka kuonyesha kwamba ana uwezo wa kuweza kulenga, lakini alipopiga mpira uko umetoka nje. Ni goal kick. Dakika zinayoyoma kipindi cha pili cha lala salama. Huyu kamsukuma, lakini refa hakuona au hakujali. Mpira unarudishwa katikati, anakwenda huyu mchezaji huyu ni Ibrahim ambaye alikuwa amepata nafasi. Haya, hatari katika lango. Hatari nje, ameshindwa kuweka kimiani huyu mchezaji wa Proline Football Club. Huyu ni Ivan Bogore yeye mwenyewe. Ivan pata nafasi murua kweli kweli, na alikuwa hajaotea goalkeeper, lakini alikuwa ameanza kuokoa.
Baadaye Ivan akashindwa kuweka kimiani. Mmemponyoka kashindwa. Nafasi hiyo ndio imepatikana nzuri kwa upande wa Proline tangu mechi ianze. Hii kwa murua kweli kweli. Mpira umetoka nje, ni wa kurushwa. Ange Mutsinzi, pasi ndefu du. Haya, Mugunga anakwenda sasa, tuone Ombolenga, shuti kali, goalkeeper anapangua. Yes. Ombolenga anaonekana mshambuliaji anacheza na kutafuta mbinu za kwenda kufunga magoli kwa sababu wenzake kule ushambulizi imekuwa shida. Goalkeeper kwa kweli Matovu Hassan amefanya kazi nzito. Naona alivyopangua. Haya, anakwenda sasa. Haya, kwa mara nyingine tuone tafanya nini APR. Chenga la kwanza. Haya, koka pia mna jamani. Shuti tena, mpe mwenzako tuone atafanya nini. Bado. Haya, Jaber. Haya, bado anao. Jaber anakwenda, anawekwa chini. Itakuwa ni free kick. Itakuwa ni free kick ya APR, huku mashabiki kidua na benchi la ufundi ikiwa pale, wachezaji wa akiba yani wote wako pale wanasubiri, anaangalia walivyojipanga, shusha pale kidogo, napiga hovyo kabisa, inakuwa kona. Du, wanashindwa kuweka kimiani bao. Huyo ni Lage, alikuwa amempa pasi vizuri. APR watajilaumu kwa kweli jinsi walivyopata mipira namna hii. Kishindo. Haya, kona nyingine wanapoteza nafasi hiyo. APR wanapoteza nafasi nyingine ikiwa wanacheza nyumbani, Waganda wakicheza kwa kujihami kweli kweli. Punde si punde tu basi watapuliza kipenga cha mwisho. Naona mashabiki wa Rayon hapa wakishangilia kushangilia timu ya Proline kwa sababu haya awekwa, itakuwa ni free kick nyingine. Fundi wa kupiga free kick mipira kama hii kawaida hayupo Mhajiri, mdogo wake Haruna, mjuzi wa kupiga free kick hayupo. Wanapocheza tu tunasubiri. Haya, alikuwa amechezwa vibaya huyu mchezaji Niyonzima Olivier Saif. Nafikiri hii ni bahati ya mwisho kwa Ange, ndiye anakwenda labda kupiga. Namuona Ange Mutsinzi, shuti kali ta! Goal! Hatimaye klabu ya APR dakika ya mwisho amefunga bao. Kitambaa cha unahodha huyu anaonyesha huyu Manzi Thierry. Dakika za mwisho mwisho kabisa wameshambulia, hatimaye bao linapatikana na mashabiki ndipo wanaanza kufurahia matunda sasa. Huyo anaonyesha kwamba ana uwezo. Tuone mambo yalivyokuwa. No, alikuwa ameachia kombora alafu Manzi akaugusa tu kidogo. Wote hao wachezaji walikuwa katika klabu ya Rayon ambao wamejiunga na klabu ya APR. Hao wawili, mmoja ndiye amepiga shuti Ange Mutsinzi, Manzi na yeye baada ya mpira kugonga tu ule mwamba ule mlingoti na kurudi, sasa akaweka kimiani. Namuona pale Nurdin Jagwe Bunjo akiuliza mambo vipi? Haya, hao ni intare za APR, yani Simba wa APR, mashabiki ni tawi la APR hilo. Ipo pia online, timu ambayo imejikusanyia mashabiki wengi hapa na pale, timu ambayo kwa kweli hupendwa baada ya Rayon Sport ambayo ina mashabiki wengi nchini Rwanda, kama vile unavyozungumzia Simba na Yanga, basi hapa ni APR na Rayon. Haya, mpira na umekwisha, ndio wanafikia tamati mpambano huu kati ya APR na Proline Football Club, huku APR ikiondoka na ushindi wa alama 3 Ikifuata timu kutoka Zambia ambayo katika kikosi hiki ambayo mechi hii imeweza kuongoza kwa kufunga goli 2, yani Green Eagles ya Zambia imeichapa Hegan FC goli 2-0, timu hii ya Hegan kutoka Somalia. Kwa hiyo baada ya mechi hiyo APR inamaliza ikiwa na alama 3 vile vile, kifunga Proline 1-0, bao lilofungwa na mlinzi beki dhamana wa timu ya APR bao 1-0. Kwa mara ya kwanza amevaa bendera au jezi ya APR, kafunga bao lake la kwanza. Naam, mpendwa mtazamaji, basi nikupe takwimu kidogo hali ya mambo ilivyokuwa kipindi cha kwanza na cha pili kwa jumla. APR imegonga 1-0 Proline. Shot on target zilikuwa 12 za APR, 4 za Proline. Shots off target zilikuwa 14 za APR, 3 za Proline. Kona zimepigwa 11 za APR, 3 za Proline. Makosa ni 11 za APR, Proline 16. Kotea ni mara 5 kwa APR, mara 1 kwa Proline. Kadi za manjano ndivyo ilivyopatikana, zimepatikana kwa kila upande. Basi mambo ndivyo yanavyomalizika. Kesho itakuwa Bandari ikimenyana na KCCA FC. Haya basi, ngoja tuende kwenye interview tusikilizane, yani tusikilize kwa John kwa Gakuba Abdul Jabbar.
Mechi imemalizika kwa ushindi wa timu ya APR kwa bao 1-0 ambalo limefungwa dakika za mwisho na Manzi Thierry aliyekuwa nahodha wa timu ya Rayon Sports na hivi sasa ni nahodha wa timu ya APR. Namkaribisha kocha wa timu ya APR Jimmy Mulisa ili aweze kutupa mawili matatu. Coach, congratulations for this victory, which has come just at the end of the game. We saw your players actually creating very good chances but failing to put the ball at the back of the net. In the second half, you got more clear chances, and towards the end, you get that goal. What were the instructions you gave to the boys, and how do they play according to your instructions?
Actually, as you said, we created many chances. If you see all our departments in the midfield, we are compact. In the middle, we are compact. Defensively, we are compact. But the problem was putting the ball in the net. I think that's why you saw I had to change the two strikers. I brought in the two strikers. We kept on piling the pressure. We were lucky, in the last minutes, we got the goal. Yeah.
Thank you.
Thank you.